Oh yeah, it's your girl T Money underscore official. This is Toka Zamani TV, chimbo la entertainment yote in town. Oh yeah, ujanja kwa town lazima uzingatie hilo. Of course, mwaka mmoja uliopita star muziki toka Tanzania Mario aliachia albamu yake iliyokuwa inakwenda kwa jina The Kid You Know. Hii ni moja kati ya album za Afrika ambazo zimeendelea kufanya vizuri tangu kuachiwa kwake katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Albamu hiyo imekuwa ikiingia na kutoka kwenye tatu bora ya album zinazotrend kwenye majukwaa tofauti. Albamu hiyo hivi sasa ina watazamaji wa kutosha kwenye platform tofauti tofauti. YouTube ina views milioni 71.9, Boomplay ina streams milioni 101.7, wakati Audiomack ina streams milioni 33.8, Spotify ina streams milioni 11.90. Jumla ya wasikilizaji wa albamu hiyo ya Mario kwenye Audiomack, Boomplay na YouTube ni milioni 219.3 kwa mwaka mzima. Bila shaka mamilioni hayo ya wasikilizaji yanathibitisha kuwa Mario alifanya bonge ya album na ilikuwa very classic. The Kid You Know ni moja ya album bora za muda wote kwenye muziki wa Bongo Flava. Mei 11, 2023, Mario aliachia deluxe edition ya The Kid You Know ambayo ilikuwa na nyimbo 4 za nyongeza na kufanya tracklist yake kuwa na nyimbo 21. Miongoni mwa nyimbo hizo ni hit ya Tomorrow ambayo imepenya mno kitaani. Mwaka mmoja wa The Kid You Know umechangamsha Bongo Flava kwa kiasi kikubwa sana. You gonna agree up with me kwenye hilo swala. Nyimbo zake zimeendelea kuwemo kwenye list za nyimbo kali na zinazofanya vizuri kwa mwaka huu. Spotify wameitaja zaidi mwaka huu albamu hiyo kuwa na wasikilizaji milioni 5.9. Boomplay Tanzania wameitaja The Kid You Know kuwa ni namba 3 kwenye album zilizosikilizwa zaidi kwa mwaka huu. Amor kama wimbo Bongo Flava uliopendwa zaidi. Kama ulikuwa hujui, then take it from me today. Umetimia mwaka mmoja tangu iachiwe albamu hiyo yenye kolabo za Ali Kiba, Taylor, Rayvany, Harmonize na wakali wengine wengi. Miongoni mwa mambo ya kukumbukwa ni uzinduzi wa albamu hii ulivyobeba mamilioni ya watu pale M-City, of course, huku mmoja kati ya stories zilizokiki wakati huu ni kukosekana kwa star muziki Bongo Flava all the way from Wasafi, Diamond Platnumz, Chibu Chibudenga, Simba la Mazimba Dangote. Lakini the King Kiba himself, okay, alifanya balaa kubwa sana that night pale M-City paliwaka moto hatari. Oh yes, kutoka Plus One hapa namaanisha Marekani, rapper 50 Cent ameshika headline tena baada ya kutangaza kuwa yupo mbioni kuandaa filamu itakayohusu matukio ya ubakaji wa rapper Diddy, lakini mapato ya filamu hiyo yataenda kwa wahanga walioathirika na vitendo vya kikatili walivyofanyiwa na Diddy. Kwa mujibu wa TMZ, filamu hiyo inatayarishwa na kampuni yake G-Unit, lakini bado haijawekwa wazi ni lini itaingia sokoni rasmi. Sasa tuichukue hii tulete Bongo, hilo balaa lake sio poa. You know what I'm talking about, yani msanii A ambaye matukio ya msanii B. Hell no. Yani kwa mfano King Kiba himself, Ali Kiba, andaye matukio ya Simba la Masimba Dangote. Kwe tena kwenye filamu. Sijui itakuwaje. Let me know kwenye comment hapo down. Tumalize na hili. Mwanamuziki Adele ametangaza hakuna anybody on earth anayeweza kuimba nyimbo zake kama yeye. Kwenye mahojiano na The Hollywood Reporter amesema kwamba hakuna mtu yeyote anayeweza kuimba nyimbo zake kwa ufanisi. Anadai, nadhani mimi sio mwimbaji bora duniani kwa wakati wote, lakini hakuna mtu yeyote anayeweza kuimba nyimbo zangu kama mimi kwa sababu hawajaziandika. Hapa alikuwa anakizungumzia wale waliofanya cover za nyimbo zake. Wewe unaamini vipi au upe mtazamo wako kwenye hili? Fanya kama unafunguka hapo down na udondoshe comment yako kali sana. Thanks for your time. It's your girl Team Money underscore official. Fanya kama subscribe YouTube channel yetu ukiandika pale Toka Zamani TV. Of course kwenye social media pages zetu tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter ukiandika pale Toka Zamani TV. Of course comment ki noma noma. Na ukifanya kama una subscribe pale kalama kakengele pale, uko unakwenda kupata ma update and ma notification yote kwa town guys. Oh. I mean my story makali makali yote unakwenda kuyapata. Oh yeah, your girl Timana sign out. Can have a beautiful day. And this is Toka Zamani TV. Thank you.